Na mimi niendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tumekuwa na kikao kizuri sana, kikao ambacho tumeweza kuona ni namna gani tumeweza kufanikiwa na namna gani bado tuna changamoto. Kama nilivyosema wakati wa ufunguzi, ni kwamba wote tunatekeleza maelekezo ya kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri tumemsikia kiongozi wetu mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisisitiza utekelezaji huo wa ilani kupitia ushirika. Na sisi mkoa wa Singida tumesikia na mmetuona tumetekeleza. Kwa hiyo kwanza ni kutekeleza. Changamoto katika utekelezaji ni kawaida. Hakuna jambo ambalo litaenda tu moja kwa moja bila kuwa na changamoto. Lakini sisi tumetekeleza na tunasema tumetekeleza kwa mafanikio makubwa, kwa sababu hapa tulipo ni kama tuko katikati, hatujamaliza kuuza dengu. Lakini leo tunahesabu ndani ya muda mfupi wa miezi miwili mitatu tayari zaidi ya bilioni 25 zimezunguka kwa wakulima. Kwa hiyo hili sio jambo dogo. Tuna kila sababu ya kuipongeza serikali, tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anaweka mifumo na misingi ya wakulima wa nchi hii kupata stahili wanayoipata. Na sisi Wanasingida tumesema haturudi nyuma. Tumeona changamoto zetu na nyingine zitaendelea kujitokeza. Tutakachokuwa tunafanya ni kupitia changamoto moja moja, tunaitafutia majawabu, tunasonga mbele. Lakini kubwa ni washukuru sana waratibu wetu wote wanne, kwa sababu tuliwaita ndani ya muda mfupi. Mimi sikutegemea leo mngekuwa hapa, na nyinyi mmetuonyesha wazi kwamba mko tayari wakati wote wa kutekeleza maagizo haya ya serikali. Kwa hiyo tunawashukuru sana na msituchoke. Sisi tumejiwekea kabisa malengo ya kuishangaza ulimwengu, na safari hii imeanza. Habari ya kuambiwa Singida masikini masikini, wala sisi sio masikini. Tuna fedha lakini haijaratibiwa sawa sawa. Nani leo alitegemea dengu italeta bilioni 30 hapa? Lakini ilikuwa inauzwa, na kwa sababu hairekodiwi vizuri haionekani kama Singida tumezalisha kitu. Lakini kwa kupitia mfumo sasa utaingia kwenye zile takwimu mbalimbali za nchi hii kwamba na sisi tulizalisha kitu fulani. Sasa hili ni zao moja. Twende kwenye pamba, twende kwenye tumbaku, twende kwenye alizeti, twende kwenye vitunguu, twende kwenye mpunga, twende kwenye mahindi. Singida umaskini unatoka wapi? Kwa lazima meza tupindue. Na ndugu zangu, kama mlikuwa hamuelewi maana kupindua meza, ndio maana yake hii, na safari imeanza. Lazima tuhakikishe kwamba tunashirikiana. Nikushukuru sana katibu tawala wa mkoa wetu na waheshimiwa madisi. Tulikaa kikao tu cha kawaida sana, tunajadili utendaji wa mambo mengine. Tulipojiona tuna tatizo hapa, ulikuwa tayari kuratibu kikao hiki ndani ya muda mfupi, na leo tumeona faida yake. Maafisa wetu wa ushirika kuanzia ngazi ya mkoa na wilaya, naomba muelewe, kipenga kimelia. Bahati nzuri ndani ya mkoa huu tunaye afisa ushirika bora kabisa wa halmashauri, ndugu yetu Waitigi. Hatuhitaji kumleta expert kuja kutufundisha akifuatiwa na Manyoni, hatuhitaji. Na nyinyi wengine jifunzeni kwa wenzenu. Tukisimama wote hamna atakayetushinda. Kwani haya magari yanayobeba dengu za kuiba yanapita wapi? Yanapita wapi? Si ni barabarani? Hivi kuna mtu anaweza akakatiza hapa si tusijue? Hivi kuna mtu anaweza akapita na gari lake mbio anazozitaka yeye tusimkamate? Haiwezekani. Kwa hiyo naomba tusimame, faida tumeiona ngazi ya mkulima, ngazi ya halmashauri, ngazi ya wilaya zetu za madisi wetu, ngazi ya mkoa, kila mmoja, ngazi ya mkosi, ngazi ya chama kikuu. Lakini tuwaombe sana wanahabari, mafanikio haya ya mfumo nendeni mkayatangaze. Achaneni na wale wanaokaa wanafunga funga barabara. Wametulia sasa. Kwa nini wametulia? Tumeelewana kwamba tunaposema njia ndio hii, kila mmoja afuate. Tunaposema tunaelekea huku, lazima kila mtu afuate. Sasa yule anayetaka kuturudisha nyuma, sisi hatutamwacha. Hatuna baya na mtu yoyote, hatuna lolote tunamtakia mtu ubaya, lakini tunataka kila mmoja apate kulingana na jasho lake. Nendeni na nyinyi mkarekebishe yale ambayo yameonekana hapa ni mapungufu. Lakini ukiacha zile bodi zenu za ushirika, hamkatazwi nyinyi kumuita mtu yoyote kati yetu kama mna jambo mnataka kuelewa akaja kuwaelewesha.
Ukianza na hao maafisa ushirika ambao mnafanya nao kazi kila siku. Kwa hiyo naomba sana. Lakini kabla sijamaliza nitoe pia shukurani waendesha maghala wetu. Kwa kweli wamekuwa ni mwiba wa moto kwa watu wanaotorosha dengu. Lakini mimi nilichojifunza, mbali na kwamba hiyo hela ameitaka aipate, lakini na ndani chembe chembe ya uzalendo ipo. Naomba muendelee hivyo hivyo, nyinyi endeleeni kunipa taarifa na waheshimiwa ma-DC, tutasimama kuhakikisha kwamba mifumo yote kadri serikali ilivyotueleza inafanya kazi.